Your mind is segmented. Ufahamu wako umegawanyika vipande vipande. Sasa damu ya Yesu ikija inakusanya. Ili department of your conscience, department of your thoughts, department of your decision to work together. Kwa sababu wewe sio mwili tu, wewe ni mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo nafsi ina utashi, nafsi ina eneo la maamuzi, kila vitu viungane kwa pamoja ndio tukujue wewe. Muda mwingine tunakusema wewe, kumbe tunaongea na mwili. Oh, sijui kama mtanielewa, lakini nasema leo utaenda kupona katika jina la Yesu. Kuna mwingine roho yake imeungana na Baba, amempa Yesu maisha, lakini nafsi yake bado iko kijijini. Nafsi yake inatumikishwa sehemu fulani. Okay. Na ndio pale unakuta mtu ameokoka kama sasa, mbona ameokoka hapa na mapepo? Kwa sababu department iliyookoka ni ya roho. Lakini nafsi yake iko somewhere. Kwa hiyo sasa tunafanya ukombozi. Kazi ya ukombozi mimi sinamkomboa mtu kutoka kule alipofungwa, ninamrudisha kwenye mwili ufanye kazi na roho na nafsi viungane, ili nimpate mtu aliyokusudiwa na Mungu duniani kuishi.